Apewe sifa. Asubuhi ya leo nina ujumbe unaosema nguvu ya kutayarishwa na pia nguvu ya kile kimetayarishwa. The mystery of preparation and the mystery of what has been brought out of preparation. Nguvu ya kutayarishwa, kutayarishwa. Huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, na ningependa tuingie kwa neno la Mungu tusikie nataka kusema nini, kwa sababu ni vyema tunapokaa tuone kile ambacho Mungu anatarajia na tuone ni nini ambacho tutakalofanya ili tutayarike na tuwe watu wenye uwezo mkubwa, maana tumetayarika. Hebu tuingie katika Isaya 5 mstari wa kwanza na wa pili, na wao wengine wafungue Luka 13 mstari wa 6, ili kwamba niwaambie kile ninaongea juu yake, habari ya nguvu ya kutayarishwa na nguvu ya kile kimetayarishwa, nguvu zake ziko wapi? Mstari wa kwanza katika Isaya 5 inasema hivi: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari la shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kusaa sana, akafanya hadaki akakulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumai ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. So tuingie katika kitabu cha Luka 6, Luka 13, si 6, ni Luka 13, Luka 13, na tusome pale, itatusaidia kuelewa kile naongea juu yake. Luka 13 mstari wa 6 unasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umependwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate bona hata nchi unaiharibu. Mstari wa 8, akajibu akamwambia Bwana, wache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana apewe sifa. Nikawa niliposoma yale maandiko nikajiuliza maswali kadha wa kadha, ya kwamba katika hiyo Isaya 5 Biblia inasema mwenye shamba akaweza kuona mahali. Kitu cha kwanza ni macho. Macho yake yakatazama na yakaona bonde lililokuwa limekaa vizuri, lile bonde lilikuwa lenye rutuba, lile bonde lilikuwa nzuri, mazingira yalikuwa mazuri, na pale ndio akatoa uamuzi, katika bonde hili hapo ndipo nitatoa shamba langu ili niweze kuzalisha mzabibu wangu. Hakufika pale, tunamuona akiamuka asubuhi na mapema, akaenda akafensi ile shamba, akatoa mawe yote, na alipotoa mawe akaweza kujenga hata hadaki. Hadaki ni msingi wa mtaro ambao ya kwamba wanyama hawataruka, kwa sababu alikuwa na utiari wa lile shamba ili litoe zaidi kulingana na vile alivyotumainia. Kila jambo tunalolifanya ni vyema uwe na tumaini lake na ujue ni vipi ambavyo kile ambacho kitakachotoka katika kila jambo unalolifanya litakuletea faida gani. Kwa hivyo inamaanika ya kwamba yule mtu akaweka yale mambo akiwa na matumaini, litaniletea baraka nyingi, nitatoa zabibu nyingi, nitafaidika. Hivyo ni kwamba baada ya kufanya hayo yote, yakawa ya kwamba alipata zabibu mwitu. Alihuzunika sana, Maana alijiuliza, ni lipi ambalo sijalifanya? Ni vipi ambapo ningefanya zaidi ili kwamba niweze kulete hii shamba langu liweze kulete. Biblia inasema ya kwamba alitafuta mzabibu ulio bora na akatafuta mbegu ambao ni certified. Kwa hivyo uhakikisho aliokuwa nayo ni kwamba hii mbegu ni nzuri na itaniletea kile ambacho ninahitaji. Maono yangu ni kwamba nitakuwa mkulima mkubwa na kwamba itaniletea faida. Kwa hivyo baada ya kumaliza, ilimuudhi sana, maana hakupata kile ambacho alichopata. Katika Luka 10:3 pia anasema ya kwamba akalima mti akaupanda vizuri, ukawa umekuwa vizuri, umekuwa mkubwa, umekuwa mzuri. Lakini anasema ya kwamba mkulima mwenye shamba akakuja na akakuta ni mwaka wa tatu. Akauliza, na umeanza kuzaa? Hapana. Hata nini ni nini? Na umetoa matunda? Haujatoa. Ulitoa maua? Hata haukutoa. Akauliza ni nini? What has happened? Nini ambacho kinaendelea? Mwenye shamba akasema, sasa situukate umuti. Lakini mkulima mwenye alikuwa na upalili akasema, ninaomba kitu kimoja tu, nipe mwaka mwingine mmoja, niupalilie, niweke samadi, nione kana kwamba huu mti utaweza kuleta matunda mwaka ujao. Mwenye shamba akamwambia sawa, lakini ujue nimeupe mwaka moja, kama utaupe samadi na upe kile ambacho unataka upalilie, usipozaa nitaung'oa, nitauondoa na sitaupe nafasi tena, maana unaharibu mchanga. Bwana apewe sifa. Nilipofika pale nikajiuliza, je, nini kilikuwa na hatari katika ile mashamba mawili? Hii mashamba mbegu ni mzuri, imeweza kupaliliwa. Wakati huu tuko wakati wa kupanda. Kila mkulima ameenda kwa shamba na kila mkulima amelima. Amelima kwa sababu anatayarisha mbegu ambazo atakazozipanda. Kitu cha pili, wanatafuta mbegu zilizo nzuri. Kwa hivyo kila mtu anafanya juhudi ili kwamba apande na apate mavuno mengi. Kwa hivyo nikajiuliza, na je, yaweza kuwa ni nini? Nilipokuwa najiuliza na nikisemezana ndani ya moyo wangu, nikajua kitu kimoja. Shamba hili huenda lilikuwa na acidity na hakujua. Huu mchanga ulikuwa na shida. Na siku ya leo nikataka kujua habari ya shamba hili. Shamba hili ni nani? Shamba hili ni la nani? Maana ahadi zilizo ndani ya Mungu ni tuonuliwe, tuwe watu wakubwa, tufike viwango na viwango ambavyo kila mmoja akituona atasema hakika kibao hiki kinaelekea kwa CFF. Bwana apewe sifa. Tuliambiwa ya kwamba CFF ndio itakuwa kibao cha kuonyesha dini zingine zinaenda wapi, lakini tuko tayari. Nikajua iwapo tuko tayari, lazima tutengeneze mashamba yetu. Bwana apewe sifa. Na nilipokuwa nauliza shamba ni nani, nikaenda kwa Biblia katika Marko 4 mstari wa 20. Inaniambia kwamba mpanzi ndiye huyo aliondoka kupanda, lakini alipanda ndani ya nani? Iwapo tunataka tutukuzwe na tuwe na kibali na nguvu nyingi, ni lazima tujue sisi ni kina nani, na ili kwamba kila moja aweze kuinuka kwa kiwango, atayarishe shamba lake ili mbegu inapopandwa iweze kuleta mavuno kulingana na vile inavyostahili. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu katika Marko 4 mstari wa 14 anasema mpanzi huyo hulipanda neno. Bwana apewe sifa. Yule mpanzi aliyefanya kazi kubwa, aliyetafuta msabibu, msabibu ulikuwa neno la Mungu, na msabibu ulikuwa safi na ni mzuri. Kwa hivyo neno la Mungu ndio msabibu, na ndio msabibu unaopandwa katika lile shamba limeandaliwa vizuri, limeng'olewa mawe, limeng'olewa magugu, limepigwa haro na sasa liko tayari. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo hilo ambalo ni mbegu.
Mstari wa 20 inasema namna hii, kwa sababu nataka tuone hii shamba ambayo inaenda kulimwa, hii shamba ni nani, na shamba hii tutaijuaje? Tujue ya kwamba inalimwa na tutailima namna gani? Katika mstari wa 20, katika Marko 4 mstari wa 20, na hao ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu wasikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Bwana apewe sifa. Shamba hili ni mimi na wewe. Tumeahidiwa mwaka huu Baba atapelekana na sisi, tutazalisha 30, 60 na 90. Nani huyu aliye na ahadi hii na ameahidiwa? Ni lile shamba lililo tayari ambao litatengenezwa na liandalike kwa neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni kweli na ni hakika, na ni vyema baada ya kutayarishwa, mbegu ikipandwa, ile mbegu imepandwa utiari kubadilika na ile mbegu na nguvu za mbegu. Maana ile mbegu itakuletea kile ambacho ni ahadi. Manabii katika nyumba ya Mungu, walimu wakubwa katika nyumba ya Mungu, watu ambao ni wenye injili kutoka kanisani mpaka nyumbani, kwa sababu mioyo na roho na shamba la watu wa Mungu limetayarishwa. Bwana apewe sifa. Lakini kama shamba halijatayarika, unakuta ya kwamba yule mtu hata kama neno ni nzuri, hana production, hana matunda. Nikakuta mtumishi wa Mungu Daudi akasema, nimejua siri ya kwamba tunataka kuzalisha sana, lakini adui alikuja katika shamba lililolimwa na akaweza kupanda ama akalima mitaro mikubwa. Hiyo ndiyo sababu ya kwamba shamba hili halizai. Si Mungu azike ile mitaro yote, ili mbegu la Mungu lipandwe katika ile mitaro ya Mungu ambayo itapandwa na Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Zaburi 129. Shida iliyofanyika, shetani alikuja akapanda mitaro mikubwa. Hiyo mitaro ndio unakuta ya kwamba hata kama tunapanda mbegu nzuri, kuna mitaro iliwekwa. Huenda mitaro ile iliwekwa ni zile scars ama ile vilema uliowekwa katika maisha, ambao wakati unapotaka kuinuka unakumbuka Ngai, najikumbuka vile nilifanya, nguvu zinashuka, uzalishaji unashuka. Lakini namwambia kuna nguvu katika neno la Mungu. Mitaro yote izikwe, shamba liwe tayari kwa kupandwa neno la Mungu, na liwaze kuzaa 30, 60 na 90 na hata 100, kwa ajili neno lina nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba ati wale wenye kulima, kumbe walilima. Ni lazima tuelewe kusudi gani hatuleti manufaa, na baada ya kuwa tumetayarika hatuzalishi kulingana na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ukisoma katika hiyo Zaburi 129 pale ndio anasema ya kwamba wale wanaolima ama wakulima walilima mitaro wakaweza kulete kile kinaitwa mstari wa 3 inasema hivi: wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. So ni kwamba tuko tayari kutembea na kupandwa mbegu ya Mungu, lakini unakuta wale wakulima, mkulima ni muovu shetani ambaye analima. Baada ya wewe kulima na kutayarisha, ametengeneza mitaro mikubwa ndani ya maisha yako, na unakuta ya kwamba kila wakati unapotaka kuinuka, yule shetani anakuja, sababu ile mitaro amelima, amepanda mbegu baya. Maana nimegundua ni juu yetu ambao tumetayarishwa na tumetayarika, tutakuwa manabii wa Mungu, tutakuwa walimu wakubwa, tutakuwa wenye nguvu katika maisha yetu, na tutadhihirisha kile neno la Mungu linasema, nitawabariki. Anabariki nani? Anabariki wale shamba lao limeweza kutayarika, na neno la Mungu linapopandwa, wale watu wanainuka na neno la Mungu na wanakuwa na nguvu kila wakati, maana neno la Mungu limepandika vyema, na ni mbegu hilo ni mbegu ambayo imepandwa ndani yako, maana shamba yako umeitayarisha.
Mtumishi wa Mungu Yeremia alikuwa mwelevu, akasema wakati kama huu wa Januari na Februari ni wakati wa kulima. Anauliza, je, wewe umelima shamba yako? Wewe umetayarisha shamba yako? Kwa sababu unabii umeingia na unabii uko ya kwamba Baba anakuja kutenda makubwa na maajabu katika kanisa. Wewe uko tayari? Yeremia anasema namna gani? Limeni mashamba yenu. This is the right time. This is the right moment ya mimi na wewe kulima shamba, kulitayarisha, maana mbegu ya Mungu iko tayari. Itakapopandwa, you be a different person. Bwana apewe sifa. Utaombea watu watapona, utawekelea watu mikono nao watapona, maana umelitayarisha shamba yako kwa njia inayostahili. Anasema hivi, mstari wa 3, that is Jeremiah 4. Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika bonde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Ulimeni bonde za mioyo yenu, mashamba yenu yalimeni. It is so difficult kama utapanda kama hujalima. It is so important to understand the time and season. Time hii ni ya kulima. Wale ambao wanatayarisha mashamba wameingia shambani saa hii, walime. Na ni vyema watu wa Mungu walime na walime lile mashamba yao, ili waondoe kilicho kiovu, na ili kwamba neno linapokuja litayarike, lipandwe ile mbegu, na mbegu hiyo ikikua inakuwa mti unaozaa matunda. So Yeremia anawaambia majira ni haya. Ahadi tangia tuliporuka mwaka, Biblia inasema tuliambiwa kupitia kwa unabii, Baba ameshuka mwaka huu, ako tayari kufanya kazi na watu, ako tayari kufanya kazi na wale walio tayari. Ni gani hawa? Ni wale wanaojua majira. Majira yetu ni kutayarisha mashamba. Tayarisha shamba yako ili kwamba neno la Mungu linapokuja liko tayari kufanya kazi na kukua, liwe mti mkubwa. Watu wakiuona wanashangaa. Itakuwa hatari sana kama wewe hutatayarisha shamba lako. Utakapolipanda mbegu itakauka. Utakapopanda ile mbegu haitakupea kile unachotaka. Kwa sababu gani? Ule mmea ni dhaifu. Ule mmea haukutayarishiwa kile ambacho kusudio lake lilivyokuwa. Nikafurahi na nikajua ni vyema kutayarisha. Juzi nikaenda kwa mkulima moja na akaniambia, hizi ng'ombe zangu unaziona, ilikuwa ile ng'ombe ya kawaida, na ilipokuwa hii ng'ombe ya kawaida, nikaenda nikatayarisha ng'ombe zangu nizikapea chakula, na baada ya kuzitayarisha, kile nilichofanya wapendwa, nililisha ng'ombe yangu vizuri, nikahakikisha imekula vizuri, nikaenda nikalete mbegu ya AI. Nilipoipea hizi ng'ombe zangu unaziona, ninauza ng'ombe moja 250,000, maana inanipea maziwa kilo 30 kwa siku. Nikamuuliza, unasema nini? Na nikikupea 100 hata 150 sitaki. Nataka kusema utayarisho wa kile alitayarisha ng'ombe zake na mbegu aliyopanda imemwezesha kwa kiwango, na nguvu za Mungu zitatuinulia viwango iwapo tutatengeneza mashamba na tuyalime na tuyapalilie. Neno la Mungu linapokuja ambalo ni mbegu, litakuletea kile unataka. The production ya kile umekuwa ukitafuta ni sababu ni wewe. Shamba ni wewe utatengeneza. Katika Matendo ya Mitume 3:19 inasema ya kwamba ili kwamba tutayarishe hii mashamba ni lazima tulijirefresh na neno la Mungu. Kwa sababu wapendwa, ni lazima tutubu, tuondoe udhaifu, maana kusudi ya mashamba kutozaa, it is all about me. Wewe ndio uko na shida, mimi ndio niko na shida. Mbegu haina shida, shida ni mimi na wewe. Kusudi gani tusisonge?
Baba ametutayarisha, ametuchagua, ameangalia kaona bonde hili litazaa sana. Wewe ni Mungu alikuchagua, sio wewe ulijilete. Kusudi la Mungu lilikulete. Kusudi lako kukaa hapa ni Mungu alikutafuta. Aliona wewe ni bonde ambalo linaweza saa na litazaa sana na litakuletea utukufu mkubwa na litae Mungu utukufu. Lakini je, kwa nini miaka imesonga hata maombi hakuna? Maombi ni ile ya kuomba chumvi, nyimbo ni sifa za ile kumeonekana uga ya mikate, na mambo mengine in kanisa ni ya kawaida. Wapendwa, lazima tubadilishe hali zetu, maana baada ya mashamba kutayarishwa lazima bonde lidhihirishe kile ambacho niliona, nguvu ya ile bonde liniletee utukufu, hata wewe likuletee utukufu. Baraka za Mungu zionekane, watu wenu waone kile Bwana ameweka ndani yako. Wakikiona kiwe chumvi na kiwe nuru, wasemage dada wetu wakati amefika hapa, sisi tunaonaga Mungu, tunaona nguvu za Mungu, zile nguvu zinatupinga tunaondoka. Akifika hapa tunaona nuru, maana jamii yetu inajua kupigana. Wao ni they are bull fighters. Lakini anapokuja hapa anatuhamasisha, anatunyamazisha, tunaendea njia moja. That is what we call the land ambao umetayarika. Mtu ambaye Mungu ako tayari na ametayarika, neno la Mungu linapotua ndani yake linatoka likiwa na nguvu na linaanza kujitangaza kule nje na kutangazwa, bonde hili ni nzuri. Sijui ni wangapi Mungu anasema miaka 3 imeenda, lakini mwaka wa 4 nitamkata, maana hana production. Ni ile shamba, na shamba ni mimi na wewe. Ni vyema ujiangalie na ujipime, uone tagia ulipookoka. Je, kuna uwezo gani wa neno la Mungu? Kuna nguvu gani ambao unasihizi? Kuna maombi gani unasikiaga? Uko na jukumu gani? Una huduma gani? Kuanzia kwako kule jirani, kuna kitu umeguza, kuna mahali umeliguza, ukawa wakasema tumeona Mungu. It is so important. This is the time. Prepare your land. Prepare your land, for the time is now. It is not tomorrow. So that you start working with God, because God needs the production. If no production, shoka imewekwa pale, utakatwa. Mti ambao huna mazao unakatwa, na ule mti ama lile tawi linaozaa linazaa zaidi. Kwa hivyo it is all about you. We prepare our land because Mungu ametutayarisha na ameona ya kwamba tunafaa na sisi ni bonde la kuzaa sana. Hapa hakuna mtu hata moja sio wa kuzaa. Bwana apewe sifa. Hebu angalia jirani yako, mwambie mimi naona kabisa wewe. Hebu muulize, na wewe unaonagaje? Wewe unajionaje? Unajua mtu ndiye anajuaga shamba lake. Unaona shamba lako ni nini? Nini ambao halizai? Hebu muulize nini? Wewe ni shida iko wapi? Bwana apewe sifa. Uliko wapi? Bwana apewe sifa. Mwambie kama ni ile mitaro tutaizika leo. Si mnajua kuna ile mitaro. Ile mitaro ilichimbwa. Daudi anasema hao wakulima walichimba mitaro mikubwa, na hiyo mitaro mikubwa inapojaribu kuzikwa, unakumbuka kile kimtaro kiko hapa. Ni kimtaro nilifanya jambo fulani, na kile kimtaro unapokumbuka, unakumbuka ya kwamba Ngai, uwepo wa Mungu unashuka na nguvu za Mungu zinaenda. Mitaro izikwe yote katika jina la Yesu Kristo. Tumezika mitaro yote katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtaro, hakuna alama ya shetani itakaobaki, hakuna mawe itakaosalia katika shamba lako, lakini itakuwa shamba nzuri lililo na hotuba nzuri. Bwana apewe sifa. Simpokee hilo kwa jina la Yesu. Pokeeni hotuba tele, pokeeni ushindi wa Mungu, pokeeni baraka za Bwana, pokeeni utayari wa kutayarisha mashamba yenu. Bwana apewe sifa. Muone mfano. Nataka kumuonyesha hatari ya kukaaga umetayarishwa, na wakati unapokaa umetayarishwa unakataa kutayarika. Hatari ni kwamba ni kunyemelewa na muovu shetani. Unakuta mtu anafanya kitendo, unauliza na huyo ni fulani anaweza fanya hivyo? Ni vyema utayarike na utayarishwe. Bwana apewe sifa.
Hebu tusome Luka 6 mstari wa 13. Na ninataka kumuonyesha hatari ya kukataa kutayarisha shamba lako mzuri, kwa sababu usipolitayarisha vizuri adui atakunyemelea, na utashangaa ya kwamba wakati amekunyemelea lazima atakupanda mbegu baya. Lakini ukweli ni kwamba tunapotayarika na kutayarishwa na neno la Mungu, kinapofanyika ni kwamba tunakuwa kile ambacho Mungu anataka. Hapo katika Luka hiyo 6:13 tunataka kuona Yesu alipokuja alitayarisha huduma yake namna gani. Shamba lile lilikokuwa linaonekana shamba lenye rutuba alilitayarisha namna gani? Alifanya hivi. Sikia vile alivyofanya, na ndivyo imefanyika mpaka leo. Wewe ni shamba la Mungu lenye rutuba, na kama hujui ni kwa sababu wewe umekuwa na shida ya kutokuelewa, lakini ni wewe umechaguliwa. Yesu alipokuja, Biblia inasema namna hii, hata kulipokuwa mchana, that is Luka 6 mstari wa 13, hata ilipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12. Miongoni mwao alimuita mitume. Simioni alimuita jina lake la pili Petro, Andrea ndugu na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartholomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo na Alfayo, Simioni aitwaye Zelote na Yuda na Yakobo na Yuda Iskarioti ndiye aliitwa msaliti. Can you imagine? Wakati Yesu alipotaka kuinua huduma hii, aliona sitaenda kwa watu wote, alienda akachagua. Biblia inasema alichagua, hakusema aliokota, alichagua. Alipowachagua akawatafuta 12, na baada ya kuwatafuta akaona hawa watafanya kile niko nacho, ile mbegu ambayo nimeibeba nikiipanda ndani yao, watu hawa wataipeleka mbali. Kwa hivyo wakawa wametayarishwa kwa ule wakati Yesu alikuwa na wao, akawaambia dhambi ni nini, akawaambia watubu, wakae kwa njia nzuri, na wakasikia na wakakaa miguuni. Hata kuna wakati Yesu alichagua wengine walikuja baada ya 12 wakafika 72. Na ukiangalia katika Yohana, siku moja akawaambia, mnajua nini? Mkitaka kukamilika, mashamba yenu mkitaka iwe na rutuba nyingi, shamba yenu ikiwa na nguvu, lazima mkule mwili wangu na mkunywe damu yangu. Wakauliza 60, watu 60, na huyu jamaa anatuambiaje tukule damu na mwili wake? Haifai. Wakarudi nyuma wale waliochaguliwa, maana hawa ndio wamechaguliwa 12. Akawaambia, na nyinyi simuondoke. Ushuhuda wa wasichana wanayuthi hapa, wamwambia shetani, sikia, tulichaguliwa sisi, tumefanya mambo yote iwe takataka mbele yetu, tumtumikie huyu Mungu. Ni vyema shamba na yenye rutuba inaelewa kuzaa kwa wakati wake na nafasi yake. Wakamwambia, sisi hata kama hawa wataenda, hatuondoki hapa, tutabaki hapa hapa, maana sisi umetuita na tumetambua wewe ni Kristo, maana umetutayarisha. Mwanzo hatukujua, lakini tulipokuwa bure hatukuelewa, lakini sasa ni shamba lenye rutuba ulichotuchagulia, sasa tunakiinua. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa hivyo hatuwezi ondoka, wewe ndiye tutafuata hadi mwisho. Lakini kukawa mmoja kati yao anaitwa Judasi, na ndio tumeambiwa na huyu anaitwa Judasi Iskarioti, yule aliyemsaliti Yesu. Shida ya kutotayarika. Usipotayarika utatayarishwa na shetani kwa vita, ugomvi. Unaona kila kitu it is old, badala ya kuona mambo yote yanawezekana, unatayarishwa kitofauti. Ni vyema tujue sisi kusudi la Mungu ni tumzalie matunda na mazao yanayolingana na toba. Bwana apewe sifa. Yeah, kwa sababu ya nini? Mimi ni shamba, wewe ni shamba. Uonapo uovu unakuja, jielewe wewe ni shamba. Unapoona uovu unakuja na waambia no, mimi sitadharau jirani. Mimi najua dada wetu ni wa maana. Ukiona kanisa hii imesimama hapa, ndugu wetu ni wa muhimu. Kwa sababu Mathayo 24:12 Inasema uovu ukiongezeka, upendo wa Mungu unaondoka. Kwa sababu ya nini? Wakati tunapokaa, shetani anajua jinsi ya kuondoa nguvu ya kanisa ni kuondoa upendo. Na upendo unapoondoka, maasi inakuwa mengi, madharau, matendo maovu ndani ya watu, watu kunyamazishwa kwa sababu kuna uovu unatawala ndani yao. Lakini wapendwa, as long as neno la Mungu limesimama vizuri, tunakataana na waovu na wabaya wanaosema mubaya kanisa, tunawaambia nyamaza. Tunajua hili kanisa na tunajua kujitolea kwao, na najua upendo wao, na ninajua kile Mungu ameweka ndani yao. Enda uliza wengine, na kanisa liko namna gani? Ah, wachana hilo. Mimi hata nikutoka natoka. Yeye anakaaga kwa mlango, hakagi kwa ndani, ni kwa mlango, ni kutoka naenda. Sijui wengine wataenda lini, lakini shamba nono na lilo na rutuba linasimama likitetea Injili ambao ni ya Kristo na nguvu zilizo ndani yao. Huyu Judasi ikafika wakati amekataa kutayarika. Ni vyema wapendwa, tutayarike tunapokuwa madhabahuni, tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, tunapoendelea na miaka, tayarika. Uwe kitu kile ambacho kusudi la Mungu lilikuwa ndani yako. Jua ya kwamba Mungu, Yesu hakuwa ametayarisha Yudasi awe msaliti, lakini yeye, kwa sababu shida ya shaba ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio shaba, sisi ndio tunajiangamiza na akili zetu na ufahamu wetu na kutojua kwetu. Tunaanza kuona ya kwamba sisi tuna sehemu. Kazi ni ya Mungu. Baba alituchagua, alinichagua, akakuchagua. Alikuchagua maana aliona unafaa, lakini unapokaa shetani atakutembelea na atatingiza imani yako, atakupiga kwa sababu hujui wewe ni nani. Ukielewa wewe ni shamba yenye rutuba, utasimama imara na kulitetea neno la Mungu. Judasi hakuelewa. Imagine alipopewa nafasi ile, Judasi alipewa sehemu kubwa sana. He was treasurer. Na mawazo yake yakakosa kujua katika kuchaguliwa kwangu nilikuwa ili kwamba tupeleke huduma hii katika kiwango. Maana kiwango cha Mungu ni neema inapotupeleka katika kiwango. Niaminike, nikuwe mtulivu, nikuwe mtu wa Mungu. Yeye aliona sasa wakati umefika. Nimekuwa nikiiba kidogo kidogo, niko na 50,000. Nitamuuza Yesu ili kwamba nikimuuza niwe na rasilimali nyingi zaidi. Wapendwa, unapokosa kujua na kufahamu makusudi ya Mungu katika maisha yako, shetani anakuletea the gospel ya opposite direction. Kuchoka, kutoa sana, kuona kana kwamba hakuna wokovu, kuona ya kwamba kuna wako mbele kuliko wengine. Wewe uko mbele, maana kusudi la Mungu ni umtolee na umzalishie kile ambacho alichotaka. Si kwamba uko mbele ama nyuma ama kando. Anataka umzalishie yale matunda yanayolingana na toba. Kwa hivyo Judasi hakujua. Kilichofanyika ni kwamba yeye Judasi akawa ya kwamba amepotelewa na kile kinaitwa wokovu na nguvu za Mungu na kumzalia Mungu matunda. Wapendwa, nimwambie jambo lingine. Tukiwa mahali hapa, hakuna yule atapewa nyingi kuliko mwingine. We are being given equally. Tumepewa, tunapokezwa sawasawa. Pokea yako ni mimi nipokee yangu. Bwana apewe sifa. It is all about you. In Matthew 10 tutaangalia wakati Yesu aliona nimewapea na nimewachagua, aliwaita akawapa nguvu, akawapa uwezo. Uwezo wa nini? Wa kunyamazisha nguvu za giza, wa kutengeneza maisha yako. Your life is at your heart. Ukitaka kusema we ni mkia, utakuwa mkia. Ukitaka kusema we ni kichwa kwenu, utaongeaga neno wote wananyamaza. Bwana apewe sifa. So it's all about you. In Matthew 10, tusome pale kwa sababu nataka kukimbizana wakati. Yesu akawaita na Wote akawabariki, akawaambia, nimempa uwezo, nimempa mamlaka, mwende sasa mkafanye kazi, maana nyinyi ni shamba lenye rutuba, na inastahili ujue ya kwamba utakapotoka utanyamazisha mambo mengi, utaangusha ngome za giza, na sasa utakuwa mtu mkubwa kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Mstari hiyo katika Mathayo 10, ukisoma pale kwa kuanzia mstari wa kwanza, nataka kuambia shamba hili hakuna mahali linatengangwa ya kwamba hii ni shamba lisilo na rutuba, lili liko na rutuba. Sisi zote, mimi na wewe, uko na rutuba ya Mungu, uko na nguvu za Mungu. Enda tenda kazi, enda waombee wagonjwa uone wakipona, enda uende ufanye, uanze kufanya unabii uone mambo yakitendeka, na hapo ndio utashangaa, kwani Mungu, kumbe ulikuwa umenichagua, kumbe hivyo ndivyo ulikuwa umenipangia. Anasema namna hii, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Wakati huo anafanya hivi, Judasi yako pale, aliambiwa pokea nguvu, pokea nguvu, ndio hizo nguvu. Na wakapokea, wakasema tumepokea, tumepokea. Lakini anasema lakini pale pale, si unajua zile groups nimemwambia Psalms 129:3 inasema kuna mitaro ilichimbwa na ikachimbwa mikubwa. Usipotoa kichwa ambacho kinakusumbua katika akili, kiwe ndio kigunzo yako, kikiondoka utaona Mungu akilipata lio zuri, maana imeachiliwa. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simioni aliyeitwa Petro, Andrea nduguye, Yakobo na Zebedeo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo na Mathayo mtosha ushuru, Yakobo na Alfayo na Thadayo, Simioni Mkanayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye aliyemsaliti. Can you imagine? Hata wakati huu anapewa nguvu na uwezo na mamlaka, anaambiwa pokeeni. Hata Judas alikuwa pale. Judas Msakarioti hakuwa nje, alikuweko ndani na alikuwa mwaminifu. Akikuja kanisani anafuata neno la Mungu. Na muwe waangalifu mkienda nyumba ya Mungu. Wakati anapoenda ni mtulivu, lakini kule ndani shamba lake liko na acidity ya uovu, ya wizi. Kwa hivyo Yudasi alikuwa mmoja. Ni vyema tutayarike, tupokee hizi nguvu na kile ambacho Mungu amesema mtakuwa, ili mkue, kwa sababu mioyo yetu na nafsi zetu zimetayarika kwa neno la Mungu. Na hili neno ni hili neno ambalo Bwana ametupea, na tumeambiwa sisi ndio shamba. Wewe ni shamba, mimi ni shamba. Utunze shamba lako. Bwana apewe sifa. Litunze, tunza sana kuliko vitu vyote unavyotunza. Kuna watu watatunza title, lakini tunza moyo wako kwa sababu ya kule tunaenda. Tunza imani yako, tunza wokovu wako. Kusudi la kutunza ni kwa sababu sisi ni mashamba yaliyo manono na mashamba yaliyo katika mabonde yaliyo na rutuba. Ndio Mungu alikuchagua. Hebu angalia na tuone. Baada ya mambo hayo yote, twende tuangalie ya kwamba baada ya huyu Yudasi kukataa, ukienda katika Luka 22 moja mstari wa kwanza na wa pili, maana amebakisha vitu katika shamba lake. Lile shamba kuna mambo maovu yaliyoko, because as long as there are odd things and ill things, utakuta ya kwamba Mungu hatafanya kazi na wewe. Ingawa tumeahidiwa mengi na kuna makuu, kuna maajabu, kuna miujiza ya pekee, lakini jua ya kwamba hatutaipokea, maana kile kitazuia nguvu za Mungu ziweze kuimarika, mbegu ya Mungu ikue ipasavyo. Kwa hivyo neno la Mungu linasema katika Luke 22, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakimtafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda Akasema na wakuu na makuhani, majemedali, jinsi itakavyoweza kumtia mikononi mwao. Mstari wa 5, wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuweko mkutano. Bwana apewe sifa. Just imagine, wewe ambaye umechaguliwa, wewe ambaye Mungu ameona, umeona kuona kingine zaidi ya imani. Tuliitiwa wokovu, tuliitiwa ushindi ndani ya Kristo, tuliitiwa twende tukaite wale wenye dhambi, lakini sasa wasaliti Mwokozi. Shetani akamuingia. Shamba lililokuwa na rutuba, shamba ambalo liliachiliwa utele, ulinzi, baraka, ndio limeinuka. Akainuka Yudasi. Ni siku ya mikate. Ameinuka na akasema ya kwamba mimi najua ya kwamba pahali Yesu yuko, lakini mtanipa nini? Kuna watu wanauza injili, wanauza injili pesa, na ni Mkristo ya kwamba anaweza fanya lolote, hana wasiwasi, kwa sababu mimi mchungaji siko, ndugu yake hayuko. Unasaliti injili na shamba lako nono na shamba lako lenye bonde la kuzazana linakaukia pale. Yudasi akaona ya kwamba hapa nimefaidika, nasikia Yesu nikimuuza nitapata shekeli 30, hizi zitanufaisha mimi, nitatajirika, nitakuwa mzee mwenye utajiri. Hili ndilo nitakalolifanya, nitampeana kwa hawa makuhani wamuue Kristo. Can you imagine lile rotuba ya bonde liloonekana lenye rotuba ambalo Bwana alidhamini, hilo ndio linainuka na kusema Yesu asalitiwe, Yesu asalitiwe. Wapendwa, tuangalie mioyo yetu. Katika Mithali 4 mstari wa 23 inasema, linda sana ulicho nacho, yule muovu shetani asichukue kile ambacho kimepandwa ndani yako. Usije ukakosana na wokovu wa Mungu, usije ukamwacha aliyekuita, maana Mungu ni mwaminifu. Ahadi hizi unazosikia zikiachiliwa kila usiku ni la shamba lenye rutuba, ni la shamba ambalo linajua kutunza mbegu. Maana nimemwambia mzee fulani anauza ng'ombe zake 250,000, maana alitengeneza dama yake wa ng'ombe za kawaida, amezalisha mbegu iliyo na nguvu. Mbegu ya Kristo ina nguvu ndani yetu. Tunamhubiri Kristo, ni mbegu la Kristo tuko nalo, tutembee nalo na utaona ile ahadi. Mtakuwa manabii, mtaguza watu watapona, mtafukuza mapepo, mtawekelea watu mikono watapona. Si wengine, sio wale watakaokuja, sio wale walienda, ni wewe na mimi, ni wewe na mimi, ni wewe Baba anasema, ni wewe neno la Mungu, ni wewe Roho wa Bwana amekuwa akiwaambia, ni wewe, si mwingine, ni wewe. Bwana apewe sifa. Lakini wapendwa, usipojua siri ya kulitunza shamba lako, kila adui atapandanga. Kila asubuhi unakuta amepanda kauovu. Kale kauovu wamekunena, wakaninena, mimi hiyo kanisa sitarudi. Imagine ulikuwa unataka kupewa kile ambacho Mungu ameahidi kiko hapa, lakini kwa sababu ya kunenwa unasema hutarudi. Walinikanyanga, mimi sitaki namna hiyo. Wakakuja kuletea mambo maovu, masemo na mambo mengine, unaingia ndani yako. Lazima ujijue, lazima ujielewe. Wewe ni shamba lililo na rutuba na ni shamba ambalo limechaguliwa libebe mbegu la Mungu, na nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Tukilitunza tutazalisha 30, 60 na 100, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Tusipojua tutaona yale mambo madogo madogo kama ni ya maana, na utaona ya kwamba kana kwamba iko na faida. Wapendwa, baada ya kufanya hayo yote, Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunamuona Yudasi amepewa mali yote na amepokea. Lakini je, ukisaliti kile ambacho uko nacho, hakuna amani, hakuna furaha. Mtu anamuaga afadhali nikufe. Ukiona mtu amesaliti wokovu, Amesaliti neno la Mungu, ati ya kwamba amepata hii na kile. Mara nyingi ndio unasikia baada ya nguvu za giza kutoka na kuzikubalia tena, zinarudi kwako mara saba. Ndio unaona wale wamechaguliwa na wamekuwa wazuri, wakati wanaporudi nyuma, yani unakuta ni wachafu, ni wabaya na ni wauaji, maana nguvu zinaletana mara saba. Kwa hivyo kama zilikuwa saba, zinakuja 77 pepo. Kwa hivyo anakuwa mbaya kuliko kwanza. Hebu tumuone huyu mtu wa Mungu ambaye ni Yuda Iskarioti. Na ndio nataka kuambia kuwa mwangalifu wa shamba lako ni faida yako na faida ya maisha yako na faida ya kazi zako na faida ya nyumba yako, lakini usipojua ni hasara ya maisha yako yote, itakuelekeza kaburi na Mungu anabaki akiwa Mungu. Tunaenda kumuona huyu Yudasi akisema nimetubu, lakini kile kiko ni kwamba atatubu amrudi kwa nani? Akirudi kwa Petro atamkemea kama shetani, wewe shetani muovu. Kwa hivyo alipoona ya kwamba hatarudi kwa mwingine, hebu sikia vile alivyofanya katika Mathayo 27. Tunataka tuone kusudi kuu la kutunza hiyo shamba yako na kutunza hilo mbegu ambayo imepandwa ndani yako. Inasema ya kwamba inasema hivi mstari wa kwanza, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee na wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, alirudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi kuyaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Wow. Shamba lililokuwa nono, shamba lililokuwa nzuri, shamba ambao Mungu alikuwa amelidhamini kwa njia kubwa. Wakati unapojitoa na kusema ya kwamba unajua, utajua hujui. Bwana apewe sifa. Utajua hujui. Na utakapofikiria umepanda juu, ndio utakuwa utajua uko chini sana. Akafikiria amefika, lakini alipoona kile kinatendeka ndio alijuta. Watu wengi hawajuagi hasara ya dhambi wala hasara ya ile maovu tunaofanya sirini. Wanajuanga saa ile maovu yameangukia. Ni kwa sababu hapo ndio mtu anaanza kufikiria, gai, kumbe nilifanya makosa. Sauli alipokataa kusikia sauti ya Mungu na alipoenda kuendelea kujipiga kifua ya kwamba mimi ni mfalme, na alipotaka kwenda vita akaomba Mungu akakosa kumjibu, akauliza akakosa kusikia kutoka kwa manabii, hapo ndio alienda kwa wachawi na waganga. Kwa hivyo nataka kuwaambia hasara ya kuliachilia neno la Mungu, hasara ya kulisaliti neno la Mungu. Tunalisaliti namna gani? Tunasaliti neno la Mungu tunapotenda maovu katika maisha, tukifikiria Mungu haoni. Nataka nikienda kumalizia nimuonyeshe katika Biblia watu walio na rutuba lakini hawajui, wanajua kujificha na kuenenda katika njia za giza, wakidhania mimi sababu sioni na dada haoni, hata yeye haonekani. Hebu tuone katika kitabu cha Wafalme, maana nataka kutumalizie Wafalme wa kwanza 14, na tuone watu waliochaguliwa, watu ambao walifanywa shamba lenye rutuba, watu wanaposahau kulitunza, kile wanapofuata ni kuweka pasia katika maisha yao na kujifunika, kujibadilisha. Wacha kujibadilisha mchana na usiku. Be yourself. Bwana apewe sifa. Be yourself. Usiwe mchana ni wewe Usiku wewe ni kausi, unakausha mengine. Bwana apewe sifa. Ni vyema kujielewa na kufahamu, sio kuanzia saa hii watu wanakosa nguvu za Mungu, maana hawajui na wafahamu yule Mungu tunayemwamini. Yeye ni Mungu mtakatifu. Usiku na mchana tutakazike, tu mashamba ya rotuba, tuonyeshe watu wote sisi ni watu wa Mungu na Baba atatubariki. Katika Wafalme wa Kwanza 14, hebu tuangalie mtu wako pale ambaye alichaguliwa na Mungu, ambaye alitiwa nguvu za Mungu, ambaye aliinuliwa akawa mtu wa Mungu, lakini baada ya kula na kunywa akasahau. Watu wengi wanarudiaga Mungu wakati wanapoona shida. Ndio unaona mchungaji, niombee, nasikia sasa maisha yangu si sawa. Lakini ni kwa sababu ya kile alichoharibu, dhambi. Alisaliti neno, aliweza kuvuja neno la Mungu, aliweka neno la Mungu nyuma, akaendelea mbele pasipo kujua ni Mungu alikuinua na akakuinuliwa kiwango baada ya kusahau. Hebu tuone mfalme mmoja ambaye kamwe alipojua siri ya kwamba wamekosana na Mungu na mauti ikafika kwake, magonjwa, akamwambia bibi yake, unajua tulichaguliwa na Mungu, na sisi baada ya kuchaguliwa tuliondoka, tulisahau, tulisaliti neno la Mungu. Hebu enda kwa mtumishi wa Mungu umuulize ugonjwa huu ambao uko kwetu utaponwa ama utafanywa nini? Lakini nataka ujibadilishe, vaa nguo ambao ni kama matabara. Ukienda kwa huyo mtumishi wa Mungu ubadilishe sauti yako, uongee kama msichana. Na Ahiya ambaye ni mchungaji wa Mungu alikuwa hana macho, alikuwa amezeeka mpaka haoni. Na yule mama akasikia mashauri ya mzee yake, akasema nitaenda, maana hao wanajuaga kila kitu. Lakini sikia, wewe unaoachilia shamba lako na kujibadilisha, unajibadilisha huko ukiwa wewe, sababu Mungu anakuona hata wakati unafanya, anakuona ukiwa wewe. Kwa hivyo mchana na usiku wewe uko vile ulivyo. Ni vyema ununue kutoka kwa Mungu mavazi, ukawache kukaa uchi, maana wewe ni uchi. Biblia inasema namna gani? Siku zile akaugua Abiya mwana wa Yeroboamu. Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu. Ukaende Shilo, tazama yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Sikiza, anajijua sana Yeroboamu. Haikuwa kusudi lake, ni Mungu alimwambia. Aliona akiwa shamba lenye rutuba, na Mungu alipomuona akiwa shamba lenye rutuba akamchagua. Na baada ya kuendelea na maisha akajua kwamba ni kupiga kona na kando, ili akaenda akafanya mambo yake. Mambo imekuja, amemwambia bibi yake, kumbuka huyo Ahiya, kumbuka ndiye aliniambia, alinitabiria ya kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa na nitakuwa mfalme, na huyo ndiye alinionea kwa Mungu, ni mtu wa maajabu. Lakini kwa sababu haoni, enda kwake. Na sababu mtoto wetu ni mgonjwa, enda muulize kisiri na umpelekee rasilimali, fedha na nini, akikula akutabirie mema. Hakuna haja nikutabirie mema ila kwamba wewe ni mwenye dhambi. Tubu dhambi zako, tubu makosa yako, tembea na Mungu kama Mungu. Muone Mungu ukiwa kwako na ukiwa nje. Utembeapo, ufanyapo, ona Mungu. Wokovu wa Mungu uwe ndani yako, maana ni kwa faida yako. Sikiza, aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Sasa sikiza mstari wa 3. Toa mkononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali, ukamwendee naye, atakuambia kijana atakuwaje. Ni kijana yao mgonjwa. Ukafanye hivi. Mkewe Yeroboamu akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Ahiya ni nabii. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee. Nimwambie kitu kimoja, karama za Mungu ni za ajabu na ni za pekee. Hata wakati tuko chini ni kama tumesimama, wakati tuko gizani ni kama tuko nuruni.
Tukiwa nuruni ni kama tuko kwa nuru kuu. Bwana apewe sifa. Kwamba mimi kuona. Sikiza hapo mambo inakwenda namna gani. Bwana akamwambia Ahiya, angalia mkewe Yeroboamu. Sasa amefika kwa Ahiya. Ahiya ni kamzee kamevaa kikoti kirefu na ginyira, kako pale na hakana macho. Sikia amefika ati sababu ya uzee wake. Mstari wa 5. Bwana akamwambia Ahiya, angalia mkewe Yeroboamu anakuja, akaulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi na hivi, umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Maana alijibadilisha kutoka pale. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake ikiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Nenda umwambie Yeroboamu mumeo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikukataza, nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikakurarulia bali ufalme utoke nyumbani yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote. Usifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu, lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Nilimwambia hakuna kitu kibaya kama kutupaga neno la Mungu hapa nyuma. Kuna watu wakati wanapokaa neno la Mungu wanalikumbukaga saa ile wamefanya maovu. Amemwambia kusudi kuu ya kukuchagua na nikakuinua juu na zaidi kwa ya watu hawa. Kusudi ya Mungu alikutoa kule nje, akakutoa kwa hawa waovu. Ukivaa kaguo kanaonekana kazuri. Wapendwa, angalia wale wako nje. Ushaona watu wanavaa guo kama amevaa ni kama amevaliwa na nguo? Mshawaona? Akivaa kiguo hata ni kizuri, ni kama kiguo kimemvaa, sio yeye. We ukivaa guo ni we umevaa guo, unaona urembo. Ni lazima uelewe umeinuliwa na Mungu na amekutukuza na amekuvika utukufu wake, ili neno lile ambalo unalibeba lipewe heshima. Anakuheshimisha kwa mataifa na watu wa dunia, ili wajue Mungu wako ni mkuu. Akamwambia enda ujibadilishe. Amemuuliza bibie Jeroboamu, umekuja? Najua umekuja na maneno, unatakaje? Lakini kijana wenu atakufa. Lakini mjue makosa unaofanya wewe, maovu mabaya, matendo mabaya, na vile mnavyoenda mtaenda jehanamu, na Mungu abaki akiwa Mungu. Na hata kama umeniletea asali, utaacha mimi nikurage, lakini ataenda kukufa. Ukweli ni kwamba dhambi ni mbaya, na dhambi ni bovu, na dhambi ni ndio zinafanya mashamba yetu yakose rotuba, yakose kuzalisha mapenzi ya Mungu. Shamba lako ni wewe, ni lazima ulitunze kuliko vyote unavyotunza, maana ndani yako kuna Mungu na kuna mzabibu unaozaa vizuri. Sio kwamba Mungu hawezi kukutumia, amekuinulia utukufu. Nataka kumaliza na kusema in Isaiah 42:21 kuna maneno inasemaga pale ya kwamba Baba atainua sheria yake na itukuzishe. I will respect, I will magnify the law. Hebu nisome hiyo maandiko. Kuna kitu inasemaga, sijafika pale. I will magnify the law and make it honorable. Magnify the law and make it honorable. What will make it honorable? If you respect the word of God, God will magnify. Magnifying mean ata extend, atainua ile sheria ya Mungu iwe kuu kwako na iwe ya ajabu. La pili, itakuheshimisha. Na ndio ameambia bibi yake Yeroboamu, mimi niliwainua nikawatukuzisha, lakini nyinyi mlichukua neno langu mkaliweka nyuma yenu, likakosa maana, mkawa ni nyinyi. Let's see how God Anapo in Isaiah 42 verse 21, maana nataka kumaliza ya kwamba ili neno unaoliona linaweza kukubariki, linaweza kukupeleka mbali iwapo utaliheshimu na utaliweka mbele yako. Utaanza kujibadilisha. Usiku wewe ni mwingine. Ama hamujaiona? Watu wanajipigaga kaleso hivi, mshawaona wanajipiga kaleso hivi? Ukikutana naye unamuuliza, aya, sasa sauti amebadilisha, ameweka kaleso, nguo amebadilisha, jioni sio yule wa mchana. Nujua ya kwamba ni neno la Mungu umeliweka nyuma. Bwana apewe sifa. Asubuhi unalikuta limekugoja na linakuambia, Gai, urariku, ulikuwa unafanya nini? Unakuta mtu ameona aibu, lakini Mungu anabaki akiwa Mungu. Bwana apewe sifa. So in Isaiah ndio nakwambia utunze shamba lako, na ili shamba lako unapolitunza, Mungu ataliinua na heshima fulani na atalibariki liweze kuwa kuu na la ajabu. Linasema ya kwamba 42 verse 21, linasema hivi 42:21 anasema hivi, lakini watu hawa, no, verse 21, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, kuitukuza sheria na kuidhimisha. Bwana apewe sifa. The time that God anainua sheria yake inakuwa ya ajabu na anaiheshimisha. Kwa sababu hiyo ndio tumepewa tuitunze, sio kitu kingine. Tumepewa sheria ya Mungu tuitunze, tu iwe na value kwenu nyumbani. Watu wakikuona wanauliza utakuja lini ukienda, na wakati umefika wanakuuliza umefika, unakaribishwa kama mkubwa wa nyumba ile. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Neno hili ndilo tumepewa, tulitunze na tulijalie na tuongozwe nalo kwa kila wakati. Maana hili Mungu tukiliheshimisha ataliheshimisha na atalithibitisha kwetu ya kwamba ni nguvu za Mungu zinakaa ndani yetu. Bwana apewe sifa. Usipojua hivyo, wapendwa, watu wengi wanakibiria rasilimali nyingi, pesa mingi, heshima zao za kujitunukia, lakini anasema mpaka atakapokuja na jina lako na jina langu. Unakuta Yesu Mathayo 23 verse 37, ole wao wanaopiga watakatifu wangu, wanaopiga manabii, wanaopiga. Ukisoma hiyo maneno nasema, lakini mtakapojua yule atakayekuja na jina langu, huyo ndio wa kuheshimika, na hapo ndipo mtapata amani na furaha katika maisha yenu. Ole wenu mnaowapiga. Kuna watu in life they don't know to fight anything else. Wachana wachungaji wanajitetea, wanasemaga maneno isiyo ya kweli, hakuna kitu wanatuambia. We endelea. Anasema ole wao wanaopigana, wanaopiga wachungaji, wanaopiga lile neno la Mungu. Ole wao, kwa sababu baada ya muda watapokea mazito sana. Nimalizie na hilo neno ili nikuache na ujue ya kwamba utasimama wapi na unataka kwenda na neno la nani. Anasema mstari wa ina Matthew 23 verse 37, ni kilio kiko pale. Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimeteka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini vya mabawa yake, lakini hukumtaka. Ni mara ngapi? Kusudi la Yesu, kusudi la Mungu, anatakaka kutulete kama vile kuku anakusanya vifaranga vyake kwa mabawa, hivyo ndivyo anaturejesha. Weka neno, litunze, kwa sababu neno hili ndio wokovu wako, ni wokovu wa nyumba yako, ni wokovu wa njia zako, biashara zako, maisha yako, furaha ya moyo wako. Furahini siku zote. Utafurahiji kama huna neno la Mungu, kama huna kifunguo ya ufalme wa Mungu? Mstari huo mwingine inasema namna gani? Nikienda kumalizia, inasema angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa nini?
Maana yule ambaye atamwambia msipite hii njia, huyo ndiye anapigwa na mawe. Ule ndio anaamkiwa na kupigwa na kusukumwa. Na ndio anasema, oh Yerusalemu, oi Yerusalemu, manabii. Si unaona hii amekujiwa wakati amekuwa mgonjwa, ugonjwa umeonekana. Wachungaji wanakimbiliagwa saa ile iko shida. Kimbilia mchungaji hata hakuna shida kwako. Bwana apewe sifa. Na usimpige, achilia neno la Mungu. Anasema angalia vile kumekuwa ukiwa. Kwa nini ukiwa unakuja nyumbani magonjwa ndio hiyo, vita ndio hizo na mambo mengine. Anamalizia na kusema kwa maana nawaambia hamutaona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Yule atabarikiwa na yule ambaye mtamtukuza, yule amelibeba neno la Mungu ndiye mbarikiwa. Bwana apewe sifa. Maana amelibeba neno, amebeba wokovu, amebeba kibali. Ukiwa ulio ndani ya manyumba atauombea usimame, kwa sababu labda umeingilia kwa milango, huyo ndiye atapiga hiyo nguvu za giza na atasimama amsimamishie nguvu za Mungu. Adhuhuri ya leo tuyatunze na tuyapalilie mashamba yetu. Bwana apewe sifa. Na kuonekane nguvu ya kupaliliwa na nguvu ya kupandwa neno la Mungu. Lile nguvu ni nguvu za Mungu zikionekana. Tusiwe kama Judasi, baada ya kufanya yale yote, kupokea nguvu, zile nguvu hakuna mahali zinaenda. Hata ukikula na usifanye kazi utakuwa mgonjwa. Kweli ama si kweli? Kulage tu mayai nini asubuhi na mapema, utanona, utashikwa na high blood pressure na obesity, unono usio na kawaida. Lakini ukikula na ukunywa na ufanye kazi, mwili wako utakuwa sawa. Nataka tusimame mbele za Bwana. Na nataka tumlilie Mungu kwa ajili mwaka ndio huu na wakati ndio huu, na tumeahidiwa mambo mengi. Na je, mambo haya na ahadi hizi ni za nani? Uliza Mungu akusaidie. Peleleza moyo wako. Tupe ile neno, peleleza moyo wangu. Peleleza moyo wangu. Peleleza. Maana wewe ndio unajua mahali ambapo shamba ya rutuba yako, shamba yako imekuwa na shida. Na kwa nini Mungu asikutumie? Unajua. Kabla tuseme jambo.